Mheshimiwa Kamonga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi, lakini pia nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa neema na rehema zote. Niwashukuru pia wananchi wa jimbo la Ludewa na chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM. Nimshukuru pia Mheshimiwa Rais na serikali yake yote kwa kazi nzuri ambazo zimekuwa zikifanyika na sisi Ludewa kule tumekuwa tukiziona. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru sana sana wananchi wa jimbo la Ludewa kwa kuniamini na kunituma nije niseme hapa bungeni kwa niaba yao. Na vile vile sisi wanaludewa tumezisoma vizuri hotuba zote za Mheshimiwa Rais na tukajitahidi kuzitafsiri ziendane na mazingira yetu ya jimbo la Ludewa. Mheshimiwa Spika, nitaanza na eneo la uwekezaji kwenye miradi mikubwa ambayo inaweza kaongeza mapato ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, mwaka 1996 Baraza la Mawaziri kupitia waraka wa Baraza la Mawaziri namba 06/96 wa mwaka 1996 waliridhia miradi ya Mchuchuma na Liganga iweze kuanzishwa na viwanda vikubwa vijengwe kule. Mheshimiwa Spika, mwaka 2011 NDC iliweza kwa maelekezo ya serikali na Baraza la Mawaziri waliunda kampuni ya ubia Tanzania China Mineral Resources na maneno mengine huko mbele. Kampuni hii ilikwenda Ludewa na kufanya uthamini kwa nia ya kuwekeza kwenye mradi wa Mchuchuma na Liganga baada ya kufanya upembuzi yakinifu na kujiridhisha eneo lile lina mali za kutosha. Upande wa Liganga kuna chuma ambapo kampuni ingeweza kuzalisha zaidi ya tani milioni 2.9 kwa mwaka, na kwa makaa ya mawe wangeweza kuzalisha tani milioni 3 kwa mwaka na ajira za moja kwa moja milioni 6,400,000 na ajira zisizo za moja kwa moja milioni 33. Lakini cha kushangaza ni kwamba mradi huu umekwama. Wabunge watangulizi wangu wamejitahidi kupambana, Mheshimiwa Spika, miradi ianze, lakini hatujaweza kufanikiwa. Wananchi wa Ludewa wana imani na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na wanamualika sana aweze kwenda kutembelea miradi hii mapema iwezekanavyo. Kwani wabunge wengi hapo wamekuwa wakilalamika, Mheshimiwa Spika, fedha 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 TARURA. Mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, serikali ikiamua kuwekeza kwenye miradi ile tutapata fedha nyingi ambayo itatatua changamoto ya fedha na changamoto ya ajira. Mheshimiwa Spika, vile vile upo mradi wa chuo cha VETA ambao ulianzishwa pale Shauri Moyo ambao nao umekwama kwa muda mrefu sana. Tulikwenda kufanya ziara Disemba na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na namshukuru Rais kwa kutuletea mkuu wa mkoa mahiri Injinia Marwa Rubirya, mhandisi, tulikwenda naye. Watu wa VETA waliahidi Januari wangeweza kuanza kujenga chuo kile, lakini cha kushangaza bado hakijafanikiwa. Kwa hiyo tunaomba chuo kile kijengwe ili miradi hii inavyoanza na sisi wananchi wa Ludewa na wananjombe tuweze kupata ajira kwenye miradi hiyo. Mheshimiwa Spika, nikienda kwenye sekta ya maji, namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji, nilipata nafasi nikateta naye akanihakikishia kwamba mambo yatakwenda vizuri. Pale Ludewa kuna mradi ulitengewa shilingi bilioni 7, lakini kwa miaka mitatu zimeletwa milioni 180 tu. Kwa hiyo pana mkwamo mkubwa. Tarafa ya Masasi ina changamoto kubwa ya maji. Pale Lupingu walitengeneza mradi wa maji ila umesombwa na maji. Kwa hiyo kuna changamoto Mheshimiwa Spika. Na vile vile pale Kiogo kuna wanafunzi huwa wanaenda kuchota maji kwenye mto Ruhuu, kwa hiyo wanaliwa sana na mamba. Manda Sekondari kuna changamoto kubwa ya maji na wataalamu wamejitahidi kufanya upembuzi yakinifu kata ya Mawengi na maeneo mengine.
Asante sana Mheshimiwa Kamonga.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.